Kilichotokea kwenye show ya kwanza ya Mtwara, kilichosababisha mpaka Lukuga akashindwa kuweza kufanya performance yake ni tatizo la generator. So hitilafu ya umeme ndio ilipelekea tatizo lile, na sasa hivi uchunguzi unaofanya ni kujua, je, generator ilipata tatizo yenyewe au kuna mtu yoyote alihusika kivyovyote au kuna uzembe wowote ulitokea kupelekea umeme kukatika au generator kushindwa kufanya kazi vyema. Kitendo kilichosababisha Diamondplatnumz amepata hasara ya pesa nyingi sana, kwa sababu alisema siwezi kuondoka Mtwara bila kuwaimbia watu wa Mtwara, bila kuwaridhisha watu wa Mtwara. Mtwara ni nyumbani na wameitikia wito, show imejaa, lakini kuto perform mpaka wakaridhika, hilo ni kosa. Kwa akawaambia viongozi wake na kuwaomba kwamba lazima arudie show Mtwara. Sasa hasara aliyoipata Diamond alikuwa na show Zanzibar mchana, kwa ilimlazimu arudi tena Dar es Salaam akodishe ndege binafsi, tunasema private jet kutoka Dar aende nayo Zanzibar. Akimaliza show ya mchana Zanzibar aruke tena mpaka Mtwara. Umeona jinsi inavyotokea hiyo? Imekodishwa ndege ambayo ni kubwa, inapakia abiria kama 25 mpaka 30. Zaidi ya milioni 40 na kitu imetoka kwenda kumpeleka na kumrudisha. Amelipa mahoteli tena, amelipa jukwaa, stage lile mnavyoliona, kalipa kila kitu. So tunachunguza tuone ni nani anahusika, au kama ni lenyewe generator hamna shida. Lakini mimi nimemshauri Diamondplatnumz awafukuze kazi watu wanne kama sio watatu. Wengine ni viongozi kabisa wa Wasafi Media, lakini pia amfukuze bouncer wake au mlinzi wake kwa kitendo cha mlinzi kumruhusu Diamondplatnumz kuimba kwenye giza tena mbele ya stage bila kujua kama kuna mtu yoyote anaweza kurusha chochote kibaya, aidha jiwe, chochote kikampata msanii na madhara yakawa makubwa zaidi. Ni mara mia mlinzi alitakiwa asimame mbele ya Diamond, Diamond aimbe nyuma, aendelee kuperform nyuma, lakini mlinzi kakaa nyuma kamwacha Diamond kama ndo kiberenge pale mbele. Umeona bana, anaimba. Haya ni makosa, na unajua Diamond akiumia sisi wengine wote umetuingiza kwenye matatizo, so hatuwezi kukubali makosa ya mlinzi. So sikiliza Jana na Leo ya Wasafi FM, utapata stori nyingi zaidi kuhusiana na nini kinachoendelea. Asante.